Yɛnhwɛ video, let's watch some small video.
Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws.
Mambo ya Sifuna. Thank you, Mr. Oburu.
What are you saying, bwana?
Asante sana.
What are you saying?
Umefanya jambo la maana.
What is he saying?
Na hapo ndo tulikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu.
Sasa mumetoa Sifuna kwa ODM. Munadhani sasa Sifuna hayuko na chama.
It's a day we celebrate the final death of ODM.
Walai.
Yeah, actually.
Now that you have removed Sifuna, you have lost the trust and voice of the Kenyan people.
Mtu akithubutu kumtoa Sifuna katika ODM Secretary General, hiyo ndio itakuwa mwisho wa ODM.
Hakuna mtu ambaye anasema yeye ni indispensable.
Bure kabisa, mtashangaa sana. Sifuna all the way.
Ati kama yeye hayuko, chama haiko. Kwani wewe ni nani?
Senator of Nairobi, Edwin Sifuna.
Niona vizuri. Mimi ndio Sifuna.
Kwani wewe ni nani unasema ati kama wewe huko ati chama haiko?
Mimi ndio Sifuna.
Chama itaendelea au haiendelei? Itaendelea au haitaendelea?
Sifuna amefutwa kama Secretary General wa ODM. Oburu Odinga, Gladys Wanga, eh? Na hiyo team ya Linda Ground nataka kuwauliza, kwani mlikuwa mnangoja baba akufe ndio mwanze kuvuruga vitu za baba?
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo.
Mimi nataka ODM wa expel Sifuna na Babu Owino. Waambie nyinyi tokeni kwa hii chama mtu wangu, unaona?
Edwin Sifuna, usijali ati umetolewa kama Secretary General wa ODM. ODM ni chama imeisha bana.
Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
The National Executive Council of ODM has resolved to remove and expel Edwin Sifuna from his position of Secretary General of ODM. And that position is going to be taken over by the Deputy Secretary General, Catherine Omanyo.
Yani mimi napenda zogo kama hizo yani kukuwe na kivumbi, unaona? Expel Sifuna, expel Babu Owino. Uone hiyo chama itabaki ni chama yake na nani?
Wewe ndio ulikuwa umebeba hiyo chama. Usijali, that's a dead party. Umeona hata mwenye wamekureplace naye, mtu hata jui kuongea. Na usijali, Nairobi senator ni wewe. Sisi tuko nyuma yako. Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill wewe Sifuna uliongea sana kutetea vijana.
No one will, so long as we are still there, no one will break ODM. If you don't want to work with the mainstream party, then you exit.
We agreed that as a party, we are not in a hurry to say one term, but really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. We cannot, democracy does not mean chaos. Democracy must have some discipline.
Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill ulikuwa kwa street unatetea vijana. Wakati wa kina Jalango walikuwa wana support mambo ya finance bill. We will not forget.
So it's official, Sifuna ametolewa ODM kama Secretary General.
Mama yangu.
Elections kama ziko saizi for Nairobi Senator na ni Sifuna versus Jalango, unavotia nani mtu wangu? Hebu nicheki hapo kwa comments mbio mbio tukisonga. Juu ni mwecheche.
Kwa hivyo usijali, wacha waende na ODM yao. ODM si kitu ya kulilia sahi. Chama imeisha, inaongozwa na mtu ni mzee. Wana believe tu wazee wenye wamechoka inafaa wakuwe nyumbani wakiangalia wajukuu ati ndio lazima waongoze. Wacha wakwende na hiyo party yao, hiyo imeisha. Bure kabisa.
Sisi tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele na maringo.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Tunaendelea mbele na nguvu.
Hakuna.
Tunaendelea mbele tukiongeza members wetu wawe wengi.
William Ruto. Lakini ni nani huyu huwa anakusaidia kuelewa mambo ya siasa ama kupanga mambo ya siasa? Sifikiria kuondoa Edwin Sifuna ODM. Najua mimi nasema unamuondoa sababu wewe ndio ulikuwa umesema you are the founder member of ODM. Ulikisema Sifuna anafaa kuondolewa.
Hii ni chama ya baba na baba Raila Amolo Odinga ndiye aliweka Sifuna kama Secretary General. Mnataka kutuambia ati mmefuta Sifuna kama Secretary General. Nyinyi mnafuta Sifuna kama nani? Oburu Odinga.
Makofi. Twende, twende, twende. Yes. Congratulations. ODM. Hiyo ndio maneno tulikuwa tunangoja. Maombi yetu kama bunge la wananchi Githurai imejibiwa.
Sifuna, shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you my brother. Hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi.
Sisi tulikuwa tunataka kuona kifo cha tangazwa cha ODM. Ilianza mwaka wa 2005. Na sisi watu wa United Opposition tunasherehekea furaha kwetu, tunashangilia, tunasema wewe enda na uende salama, safiri salama, tutaonana baadaye. Gani mnaonana mkipelekana wapi? Wewe safiri salama. So sisi tunafurahia. Sisi
Odinga, kwani wewe uliua Raila? Ndio uchukue mali za Raila, uchukue vitu za Raila. Eh? Mtatuambia kama hii kifo ya Raila iliwafurahisha, kwa sababu tangu Raila akufe vitu Raila alikuwa anafanya siku hizi mnageuza tu hivi hivi. Raila alisema ya kwamba ata support tuko kwa broad based government hadi 2027. Nyinyi kuingia after Raila kufa mkageuza ya kwamba eti ni two term. Saa hii Raila aliacha chama na ODM, chama ya ODM na General Secretary ambaye ni Edwin Sifuna. Leo hii mmefuta Sifuna. Na leo hii tena mmetangaza ya kwamba mmetoka Azimio.
Azimio was dead when ODM left it.
Kwani hii kifo ya Raila mlikuwa mnajua kifo ya Raila?
Brand ya ODM imekuwa defiance, being on the side of the people. For the 20 years it has been in existence. So after exit ya Baba, who preserved the brand of ODM? Sifuna.
Sifuna all the way. Huh? Sasa ODM imebaki ancestors watupu wale wa kwenda Singapore kupitia Canaan. Munajua ODM ilikuwa sijui ni sasa munategemea Oburu Odinga. Mko na ufala sana, mko na ufala sana. Kwani hata mkitegemea Oburu, Oburu amebakiza miaka ngapi hapa duniani? Masema, lazima mchukue mtu ako na future jameni. Sasa Oburu jameni, kwani amebakiza miaka ngapi hapa duniani? Hata mpee mingi 10. Hey, bure kabisa.
Kwa hivyo Edwin Sifuna, relax.